Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi wa chama na serikali mliokuwepo hapa, tukiongozwa na katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Mabibo, mwenyekiti wa vijana wa kata ya Mabibo, katibu wa vijana wa kata ya Mabibo, wenye viti wateule, na inshallah tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awabariki mchaguliwe. Viongozi wa TK Movement wilaya ya Mabibo, joggers wenzangu kutoka jogging zote, nimeiona hapa wale wenzangu mliokuwa mnakiwasha muonekano, lakini nimewaona machampioni hapa kutoka EFM ambao mmekuwa mnafanya kazi nzuri sana ya kuwaunganisha vijana na kuwalidi katika shughuli mbalimbali kupitia utaratibu wa mbio za taratibu, yani jogging. Lakini pia wenzetu ambao huwa mnafanya usafi katika soko letu la Mabibo na masoko mengine, mabibi na mabwana, wananchi wote wajasiriamali mliokuwepo hapa, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote niungane na waliotangulia. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemesha na kuneemesha, aliyetupa swia na afya njema, akatuamsha leo asubuhi tukaweza kuwa na mbio fupi. Tumeweza kuimarisha afya zetu, lakini pia kufanya kazi zilizokusudiwa ikiwemo ya kutunza mazingira na usafi katika. Nitumie hadhara hii kwanza kutoa rai kwa wananchi kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 27 kuitikia wito wa kuchagua viongozi wenu wa ngazi ya serikali ya mitaa. Msingi wa maendeleo unaanzia kwenye serikali ya mitaa. Hakikisheni hamtobaki nyumbani siku ya tarehe 27. Mnatoka mnakwenda kuchagua na kuwachagua viongozi ambao mnatokana nao. Lakini la pili, lazima mkumbushane juu ya wajibu wa kuchagua viongozi wetu. Kwa nini tunachagua viongozi? Msingi wa maendeleo yoyote unaanza katika ngazi ya awali ya kijamii pale ambako wewe unaishi. Kwa hiyo kila mkazi katika mtaa anaokaa ana wajibu wa kuchagua kiongozi mwadilifu, kiongozi mwenye hofu ya Mungu, kiongozi mchapakazi, kiongozi anayejua nini maana ya utumishi ili aende akawatumikie wananchi. Ndugu zangu, msiposhiriki zoezi hili mtakuwa mmejiingiza kwenye mtego wa makusudi wa kutokuwa na uhakika wa aina ya kiongozi atakayewaongoza kwa kipindi cha miaka 5. Ni lazima mkachague kiongozi anayetokana na nyie, ambaye ukimgongea hodi saa 9 usiku ataamka kukusikiliza, na utakapomwelekezea shida yako ataitikia wito wako na atasimama na wewe kwa kipindi chote ambacho utakuwa umekumbwa na hiyo tatizo au shida lako. Kwa hiyo ni lazima tukachague viongozi. Kila palipo na haki, mwisho wa mstari wa haki kuna wajibu, na kila kuliko kuwa na wajibu, mwisho wa mstari wa wajibu kuna haki. Tutumie wajibu wetu wa msingi wa haki ya msingi ya kikatiba ya kuchagua viongozi tunaowataka, viongozi watakaotusaidia kutuletea maendeleo. Na na uhakika mtatuletea viongozi imara ambao watatusaidia. Ikiwezekana hata hawa tulionao, kwa kuwa wameshafanya kazi nzuri, tuleteeni tukaendeleze pale walipoishia. Hatuna mashaka na watu ambao mtatuletea. Na nataka nitumie hadhara hii kutoa rai kwa makundi mbalimbali katika jamii ya wilaya ya Ubungo. Ndugu zangu, jana kuna uzushi ulikuwa unatembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba mkuu wa wilaya alizuia baadhi ya vijana ambao walikuwa wanapigania haki yao ya msingi ya kidemokrasia. Nataka kusema mbele ya hadhara hii, yaliyokuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii ni uongo, ni uzushi na ni uzandiki.
Watu wachape kazi na kazi zinaendelea, hakuna aliyefungiwa wala aliyezuiwa kutimiza wajibu na majukumu yake. Wala sio mkuu wa wilaya ambaye atatembea akaenda akasema eti tukamate watu. Kazi yangu mimi sio kukamata watu. Natoka nimeteuliwa na Dr. Samia sijawahi kutoa oda wala amri ya kukamata kijana yoyote wala mwananchi yoyote, na haitotokea. Na ndio maana leo mnaona niko na wenzangu wafanya usafi, niko na madaktari, niko na jogazi wangu, tumetembea, hakuna gwanda wala nanili hapa. Wilaya ya Ubungo ina amani, tumekimbia zaidi ya kilomita 4-5, na sisi tumetoka kwenye mitaa, mitaa imetulea, imetufunza, ndiko tulikotoka. Sisi tumekuwa kwenye mitaa. Kama mnasikiaga kuna tafsiri nasema kuna watu watoto wa mtaani. Sisi tumetokana na hiyo mitaa inayoitwa watoto wa mitaani. Kwa hiyo nataka niwaondoe hofu wananchi mliokusanyika hapa katika kata ya Mabibo. Kata ya Mabibo na maeneo mengine mliokuja kutoka wilaya ya Ubungo. Wilaya yenu ya Ubungo iko shwari, salama na shughuli zote zinaendelea. Na nataka niwahakikishieni mpaka uchaguzi unakwenda tarehe 27 tutazingatia 4 R's na hakuna hata sisimizi atakamatwa, sio binadamu, hata sisimizi atakayekanyagwa. Na nimewaambia mkiwakuta watu wana hoja zao wasindikizeni mpaka nilipo mimi, tujadiliane, msiwaguse, msiwabugudhi. Na nitoe rai kwa kipindi hiki, mkiwakutakuta watu wamekaa waacheni waendelee na shughuli zao, msiwagubudhi. Tusitafute sababu. Jambo limeshaenda hili. Hii imeisha. Hii imeenda. Na sisi tumekulia kwenye pressure za aina hizi. Kuna watu wakiombaga kazi wanasema kwamba kuna pressure ya kazi. Unasema kwenye CV yako kwamba nina uwezo wa kumudu pressure. Sasa mimi ndo mtu ambaye nimetokana na pressure, pressure, pressure tu, yani pressure. Zamani sisi wachezaji mpira tulikuwa tuna nyimbo inaimbwa pressure bao pressure. Yani bila pressure yani haupigwi mpira mwingi hauchezwi. Kwa hiyo sisi tumezoea pressure. Mkitupa pressure mnatufanya tunakuwa viongozi imara wa kuwatumikia watu. Na sisi ni watumishi wa umma, sio mabwana wakubwa. Ndio maana wenzetu hawa mtaa huu ndo mtaji wetu wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mitaa inasema, inaongea. Na tutakuwa na kampeni kubwa ya mabodaboda ya nibebe nitiki, twende tukatiki. Sisi focus yetu ni kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa huru na wa haki. Na niwaombe, maelekezo yalishatolewa ndugu zangu wenye nafasi ya kikanuni kuzingatia maelekezo ya viongozi wakuu yaliyotolewa na waziri wa TAMISEMI, yaliyotolewa na katibu mkuu wa chama. Haya mambo makosa madogo madogo, funikeni kombe, twendeni kwenye uchaguzi, wananchi wakaamue nani wanamhitaji. Si ndio taifa langu kesho yangu? Nimeamua kutumia taifa langu kesho yangu kueleza hadhara. Wapelekeni hawa kina Kilema wanajitosheleza. Kazi zao walizofanya kwa kipindi cha miaka 5 zinajieleza. Hawahitaji kubebwa. Hawataki mbeleko hawa. Ndugu zangu, kwa kipindi cha miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Ubungo peke yake tumepokea bilioni 104. Hizi zinahitaji kusemewa. Sekta ya afya tumepokea bilioni 11. Elimu msingi na sekondari tumepokea bilioni 29. Miundombinu ya barabara tumepokea billions of money. Dr. Samia ni kiongozi ambaye kazi zake zinajieleza, hahitaji kuelezwa sana. Na kazi yetu sisi ni kusema tu ng'ara Samia ng'ara. Yaani hiyo ndo kazi tulionayo, hakuna kazi nyingi. Maendeleo yanasema. Tukisimama tunaweka tunasema mama mingapi?
Kazi imeisha, na sio dhambi kama mnachukia sisi tukimsemea Samia pasuka. Yaani wewe unachukia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiambiwa kafanya kazi kubwa kaupiga mwingi. Sio tu kaupiga mwingi, kaupiga mwingi na chenchi imebaki na mpira kauweka kwa pani, anataka uendelee tena. Yaani Rais Samia kama wale jamaa zangu wa Tabora. Yaani unajua wale jamaa wa asali wale, kwamba mtu hajafungwa mechi hata moja. Walivyokutana akapigwa, ukapigwa mwingi, Master Gamondi akapoteana, watu wakajaa kwenye mfumo wakala tatu, kesho Gamondi hana kazi. Kuna wale jamaa zetu wanasema ubaya umerudi tena. Yaani rais ambaye tulikuwa tunasema huyu mama mwema, leo tunataka kumpa ubaya usiokuwa wa kwake. Au ndio ubaya umerudi tena? Hapana, ubaya ubwela ni kule kwa wale jamaa zetu wa Simba Sports Club. Ndugu zangu, mimi nataka niwahakikishie, na niliwaona ndugu zangu kina Malisa, kina Eriko Nyerere, kina Jacob Boniface, kina Martin Maranja Masese. Nawakaribisha ofisini kwangu tuje tujadiliane kwa hoja, haja na ajenda. Kama yako maeneo wanadhani kuna changamoto, waje wanifikie. Na wote tunajuana na wananijua vizuri. Wana namba zangu za simu, wanipigie. Kina John Marwa. Na wananifahamu, sio kwamba hawanifahamu. Na mimi nawafahamu. Waje tujadiliane, tuambiane. Kina John Mnyika. Tukae kaka zangu. Kama kuna maeneo mnaona watu wenu hawakutendewa haki, mimi ndo mkuu wenu wa wilaya. Ndo mti mkavu, ndo mimi kwa sasa. Na mti mkavu hauchimbwi dawa. Wembamba wa reli lakini SGR inapita. Mimi ndo mkuu wenu wa wilaya, nifikieni, msikimbilie kwenye mitandao ya kijamii. Njoeni mseme mkuu wa wilaya tuna hoja zetu hizi, tusikilize. Leo mnaibuka na hili, kesho mmeibuka na lile, kesho hamwezi kutengeneza taharuki ya kuwagawa watu wa Ubungo, wameelevuka. Haya mnaoyasema, mbona mnaweza kunifikia tukazungumza kwa hoja, haja na ajenda? Sasa nataka nikanushe yote mlioyasema, sio kweli. Hayo mlioyasema ni uongo mtupu. Na ndugu zangu, baada ya kusema haya, mkuu wenu wa wilaya nawaambieni, wilaya yenu ina amani. Wilaya yenu ina amani. Hakuna hofu, hakuna taharuki wilaya ya Ubungo, maisha yanaendelea. Tuache hofu. Hofu inatengeneza dhana potofu. Dhana potofu inatupasua kama jamii. Hatupaswi kupasuka. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na nawatakia kila laheri. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.